Karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegia. Mpaka sasa Tanzania imetimiza miaka 57 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar uliofanyika mwaka 1964, ilikuwa ni Aprili 26. Licha ya kuwa na changamoto kadhaa katika muungano, lakini ni muungano ambao unatajwa kuwa wa pekee na wa kupigiwa mfano kutokana na umri wake, lakini pia ni muungano ambao unatajwa kuwa wa kuigwa, unaweza ukasema, licha ya kuwa na changamoto kadhaa ambazo zilihitaji ufumbuzi kwa muda sasa, ili pande zote mbili kuridhika na aina hiyo ya muungano. Mpaka sasa hoja 11 kati ya 18 kuhusu kero za muungano zimepatiwa ufumbuzi katika kikao cha pamoja kati ya mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa serikali ya Mapinduzi, na kero tisa au hoja tisa kati ya 11 zilizopatiwa ufumbuzi tunaambiwa kwamba zimetengenezewa hati maalum ya makubaliano na kusainiwa na pande zote mbili, huku hoja mbili zikiwa ni za kiutekelezaji tu, manake hoja saba bado ziko pending kwa lugha ya Kiingereza. Kwa nini? Tutayafahamu hayo na kuyazungumza haya na mengine mengi kuhusu muungano na hoja zake. Tumemwalika Selemani Jafo, huyu ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Karibu sana.
Asante sana.
Na hongera kwa kazi mlioifanya wiki hii iliyopita.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana, karibu sana. Hamad Rashid, huyu ni mwenyekiti wa taifa wa ADC, karibu sana.
Asante sana.
Na mwanasiasa mkongwe na anayefahamu vizuri Zanzibar bila shaka, karibu sana.
Tanzania yote
na Tanzania. Haya, lakini pia teknolojia itatuunganisha na Ismail Jussa Ladhu, huyu ni mwanasiasa pia na mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo, tukizungumza naye kutoka Unguja. Karibu sana Bwana Jussa.
Asante sana Faraja.
Tunakushukuru sana na asante kwa kuungana nasi. Naam, yako mengi ambayo tutapenda kuyafahamu kuhusiana na hoja hizi za muungano na hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa, lakini bila shaka tungetamani kujua kwa ufupi kidogo mambo haya yamekuwa kuwaje katika kipindi chote hiki ambacho tunautizama muungano wenye umri wa mtu mzima. Naam, nianzie kwako kwa ufupi sana Hamad Rashid, upekee wa muungano huu tunauzungumzaje? Maanake unatajwa kama ni muungano wa kipekee duniani, sio?
Yeah, unajua kuna mifumo mingi ya muungano katika. Kwanza niseme tu ni wasalimu wa Tanzania kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi Pili ni kushukuru Azam TV kwa kutupatia fursa hii muhimu kuweza kuzungumza na wananchi juu ya maudhui makubwa ya muungano wetu wa Tanzania, na hasa katika kipindi hichi ambacho serikali imeanza kujitahidi kupata ufumbuzi kwa baadhi ya matatizo ambayo au kero ambazo zipo.
Kazi endelee.
Kama nilivyosema kwamba muungano huu wetu sisi kidogo Tanzania ni tofauti na miungano mingine ya nchi mbalimbali ambayo iko duniani. Na wanasheria wetu mara nyingi wamesema huu muungano una matatizo mengi kimfumo, wamedai hivyo watu. Lakini kimsingi niseme tu kwamba pamoja na matatizo yote yaliyopo umeweza kudumu kwa muda wa miaka 57 sasa. Kwa hivyo anayesema kuna matatizo hiyo ambayo miungano imeungana na haikuwa na matatizo nayo haikuishi, imekufa. Egypt pale tuliona, tumeona Gambia, tumeona miungano yao haikuishi pamoja na kufuata mifumo, kwa sababu muungano wote wa nchi unahitaji zaidi utashi. Utashi ukiwa wa kisiasa upo mzuri, mnaweza mkaungana pamoja na matatizo ambayo mtakumbana nayo, mtaya manage, mtayasimamia kwa sababu kuna utashi. Sasa mnapokosa utashi, hata muungano uwe katika sura gani au wakati mwingine huwa natoa mfano hivi, kuna kasoro gani kwenye vitabu vyetu vya dini, lakini je, watu wanavifuata? Kwa sababu hakuna utashi. Kwa hiyo sio swala uzuri wa kitu, moyo wako. Na ndio maana kwa waumini wa dini wanasema tamka kwa ulimi na uamini katika moyo wako kabisa. Hili ndio jambo la msingi. Kwa hiyo unasema pamoja na mapungufu yaliyopo, ni kweli yapo, lakini kama binadamu lazima tuendelee kuyatatua, kuyakabili na kuona kama tunaendelea na swala zima la umoja. Mwenyezi Mungu mwenyewe anahimiza umoja sana.
Nakushukuru sana. Nije kwako Waziri Jafo. Umri wa muungano ni umri mkubwa. Bila shaka mimi na wewe tunaweza kuwa hatuusogelei sana.
Yes.
Na bila shaka tutayajua mengi kupitia makabrasha na kupitia masimulizi ya waliotutangulia kina Hamad Rashid hapa. Lakini kwa dhamana ulionayo kama waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano, bila shaka bado tunatamani kusikia kutoka kwako.
Unadhani kwa mtizamo wako, kabla hatujaenda kwenye kile mlichokifanya hivi karibuni pale Zanzibar, unadhani kwa nini hizi zinazoitwa kero ama hoja za muungano zimedumu kwa muda mrefu sana?
Kwanza nishukuru sana, nishukuru kupata fursa kama mkubwa wangu Hamad Rashid alivyozungumza. Hii ni fursa kubwa sana ya kupata kuongea na Watanzania kupitia chombo hichi cha Azam. Na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza, lakini nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kunipa dhamana ya kuweza kuhudumu katika eneo hili. Unakumbuka mwanzo nilikuwa ninafanya kazi katika ile wizara ya TAMISEMI ambayo ilikuwa inagusa upande wa Tanzania bara pekee. Sasa hivi nimepewa dhamana kushughulika na masuala ya muungano na mazingira. Sasa jukumu langu hili sasa linanifanya niweze kufanya kazi kwa upana wake katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwepo kubara pamoja na visiwani. Sasa kama tunavyosema ni kwamba muungano wetu sasa hivi umefikisha miaka 57. Ni jambo la faraja kubwa, na ni kweli kuna miungano mingine imedumu miaka mitatu, miaka minne imesambaratika, lakini Tanzania nimekuwa kama ni nchi mfano wa kuigwa duniani, kuweza kuwa na muungano ambao umepita nusu karne, watu tunaendelea kuishi. Na watu wanaweza kusema kwamba kuna matatizo mengi. Mimi nasema sio matatizo mengi, kwa sababu hata ukifikiria watu katika ndoa tu peke yake, kila siku inawezekana kuna jambo jipya linazuka na mnaweza mkalitatua. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna matatizo, matatizo sio mengi, isipokuwa ndio uhai wenyewe wa muungano. Kila siku inaonekana kuna changamoto mbalimbali zinaweza kujitokeza kufanyiwa kazi, na linapotokeza jambo maana yake linatoa mlango mwingine sasa ya kupatia ufumbuzi lile jambo kwa lengo la kuimarisha muungano wetu. Na kama unavyofahamu kwamba tulidumu kwa kipindi kirefu sana, lakini mwaka 2006 ndio ilikaonekana kwamba kuna haja sasa kuangalia baadhi ya mambo ambayo inawezekana kama jamii ya Watanzania tunaweza tukasema katika muungano wetu kuweza kuboresha zaidi, nini kifanyike zaidi, tukiona jambo fulani tulishughulikie. Na ndio maana mwaka 2006 ikaundwa ile kamati ya pamoja sasa, utaratibu wa kuanza kushughulikia masuala mbalimbali ambayo inaonekana ni hoja za muungano. Awali ilikuwa inaitwa kama ni changamoto, lakini si changamoto, ni hoja mbalimbali za kimuungano. Na kipindi kile mchakato ulivyoanza tulikuwa takriban na hoja 25 ambazo zimeonekana ni kipaumbele, hizi kwanza ziweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo asili yake ni kwamba utatuzi wa masuala mbalimbali yanayoonekana kwamba anataka apate majawabu ulianza mchakato mwaka 2006. Na hichi ulichokiona juzi hapa tumekifanya pale Zanzibar ni muendelezo wa yale ambayo tulifanyia kazi tokea kipindi chote. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza na hoja 25 ndio tumeanza nazo, na kumbukumbu inaonyesha kwamba mwaka 2010 zikatolewa hoja mbili katika hoja 25. Mojawapo ikiwepo swala zima lile nani sheria ya Tume ya Haki za Binadamu pamoja na utawala bora. Mwaka 2020 sasa tukatoa hoja zingine 5. Kwa hiyo tumetoka 25 tukatoa 2 zikabaki 23. 23 tukatoa 5 zikabaki karibuni 18.
18.
Kwa hiyo 2010 hoja 2020 hoja jumla ya hoja 7 sasa. Zile mbili za 2010 na hizi 5 za 2020, jumla ya hoja 20, jumla ya hoja 7 kati ya 25 ziliweza kutolewa. Ndio maana tukawa tunasema kwamba tuna hoja 18 ambazo zinatakiwa zipatiwe majawabu. Na ndio maana hapo unaona juzi tumeshughulika na hoja 11. Kwa hiyo kipindi sasa hivi tumeenda kasi zaidi, tumeshughulikia hoja 11 kati ya hoja 18 zilizokuwa zimebakia. Kwa hiyo katika hoja 25 ukichukua zile 11 na zile 7, sasa tunazungumza tumeshughulikia hoja 18 tayari. Tumebakisha hoja 7 ambazo hizi sasa tunaendelea kuzifanyia kazi, kwa sababu katika vikao vyetu vile vya pamoja tulipanga malengo sasa jinsi gani tutafanya tuweze kutatua, lakini hata hivyo lazima hoja zingine zitaendelea kujitokeza, ndio maana halisi ya muungano.
Nakushukuru. Nitarejea kwako ili tupite kidogo kwa ufupi kuhusiana na hoja zilizosainiwa na hoja zilizobaki. Lakini swali hili pia nimpe Jussa ambaye tunaungana naye akiwa kule Unguja. Jussa, bila shaka unatusikia na nitamani kusikia tu kutoka kwako, kwa maoni yako na mtizamo wako, kwa umri wa muungano na hoja hizi ambazo leo tunajivunia kupunguza kwa kiwango hicho, nini maoni yako au mtazamo wako?
Asante sana, nashukuru sana kupata fursa hii. Na mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba mara nyingi tunatumia lugha za kisiasa kujaribu kufurahishana kuliko kuueleza ukweli. Ni kweli kwamba muungano umedumu kwa miaka 57, lakini umedumu ukiwa umewacha majeraha mengi, hasa kwa upande wa Zanzibar. Tunapozungumzia miaka 57 ya muungano, tumeshuhudia katika kila kipindi viongozi wa Zanzibar wakitolewa muhanga kwa sababu ya kusimamia haki za Zanzibar.
Hii sio picha nzuri katika uhai wa muungano. Hata hapo ambapo mmekaa studio, kakaangu Mheshimiwa Muhammad Rashid ni mmoja katika wahanga, ikiwa ni mmoja kati ya watu 7 ambao walifukuzwa kutoka Chama cha Mapinduzi mwaka 1988 kwa sababu ya kusimamia mambo ambayo hayaridhishi upande wa Zanzibar. Lakini jengine ambalo labda litakuwa ni mahsusi katika haya tunayozungumza hapa na na mimi ni kwamba tumewacha kuzungumzia mambo ya msingi ambayo ndiyo matatizo ya muungano. Na katika hili niseme kwamba tumekuwa tukicheza na istilahi au msamiati tu. Zamani tulikuwa tukizungumzia matatizo ya muungano, baadaye akaambiwa ni kero za muungano, zikaja zikaitwa changamoto za muungano. Sasa tumebadilisha jina, tunasema ni hoja za muungano. Lakini kucheza na misamiati na istilahi hakubadilishi msingi wa hoja kwamba kuna matatizo ya msingi. Na mimi ninapoangalia hata haya ambayo yanaambiwa yanashughulikiwa, bado utakuta mambo ya msingi zaidi. Kwa mfano, moja ambalo limezungumzwa sana ni swala zima la tafsiri ya mkataba wa muungano na uvunjwaji wa mkataba wa muungano. Haya yote sasa hivi tumeweka upande, hata hatutaki kuyagusa, tunadhani kwa kuuzika kichwa mchangani tuna matatizo yale yatakuwa yameondoka. Kwa mfano, swala zima la muundo wa muungano wenyewe limezua mjadala mkubwa sana kwamba je, mkataba wa muungano ambao ulitaja mamlaka tatu, je, uko sahihi kuzichanganya mamlaka mbili katika mfumo wa kudumu ndani ya serikali moja, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano kusimamia mambo ya muungano na mambo ya Tanganyika, na kwa lugha nyingine ni kwamba Tanganyika imejivika koti la muungano. Lakini upande mwingine kuna swala zima kwa mfano la kwamba katika muungano manake washirika wawili waliamua kuchanganya sovereignty yao, mamlaka ya kidola, na kwa hivyo alipaswa asimamiwe kwa pamoja. Sasa tunapaswa kujiuliza kwamba leo yule ambaye alipaswa awe msimamizi wa mamlaka ya Zanzibar aliyoyatoa kuingiza katika muungano, Rais wa Zanzibar ambaye kwa mujibu wa mkataba wa muungano alipaswa kuwa mmojawapo wa makamu wa rais, leo si makamu wa rais tena, na anaingizwa katika nafasi ya udhalilishaji mkubwa katika baraza la mawaziri kwamba yeye ni mjumbe tu wa baraza la mawaziri. Haya ni mambo ya msingi. Mambo ya muungano kuongezeka kutoka 11 hadi 22, je, ni halali? Mkataba wa muungano haukutoa nafasi kwa chombo chochote kuongeza mambo ya muungano. Nani alitoa mamlaka ya kuongeza mambo haya? Lakini hata tukiweka hayo mbali, kuna mambo mengine hata katika hayo yanatajwa. Ukiangalia haya ambayo yaliwekwa sign juzi, utakuta mambo mengi ni uzembe au hadaa ya serikali ya muungano kujivika koti la muungano na kuibana Zanzibar isiweze kufaidi fursa za kimuungano licha ya kuchangia sovereignty yake. Lakini yale ya msingi hasa, kwa mfano tume ya pamoja ya fedha, suala la ushiriki wa Zanzibar katika jumuiya za kimataifa na Afrika Mashariki, hasa kwa maeneo yasiokuwa ya muungano, masuala ya kodi na ushuru wa bidhaa, haya kwa jumla bado hayajapatiwa ufumbuzi, na kwa Wazanzibari wanaona kwamba kinachofanyika usanii mwingi kuliko kushughulikia muungano.
Sikia? Unanisikia sasa sawa? Naam. Jussa, bila shaka unanisikia?
Nakusikia?
Unanisikia. Hatua iliyofikiwa ya kuondoa hoja 11, umezungumzia shida yako imekuwa ni kwamba istilahi hizi zimekupa shida kidogo, lakini hoja kama ni kero bado ni zile zile, sio? Huioni kama ni hatua ya kujivunia mpaka sasa walau?
Hapana, sioni hivyo, kwa sababu tuangalie hizo zinazoitwa hoja 11. Katika mambo ambayo yametajwa, mojawapo kwa mfano ni masuala yanayohusu fursa za mikopo na kupata misaada kwa upande wa Zanzibar. Sasa unakuta kwa mfano suala la mkataba wa mkopo wa mradi wa ukarabati wa hospitali ya Mnazi Mmoja katika eneo la afya ambao si la muungano. Hivyo Zanzibar haiwezi kujitafutia wenyewe mkopo au kuidhinisha mpaka ipewe kibali na upande wa Tanganyika uliojivika joho la muungano. Au kwa mfano kuna suala hili la barabara ya Chake Wete Pemba ambayo imekuwepo miaka 15.
Haya. Na kwa sababu hoja hizo ndizo zilizosainiwa, na bahati nzuri tunaye waziri hapa, labda atupe ufafanuzi kidogo kwenye hayo ambayo kwako bado ni mashaka, kwa sababu hoja 11 zimepatiwa ufumbuzi kwa mujibu wa mkutano ulioketi huko Zanzibar. 9 zimesainiwa, 2 ni za utekelezaji. Labda Mheshimiwa Waziri, gusa baadhi ya maeneo ambayo Jussa anayaonesha kama ni mashaka kidogo bado licha.
Nishukuru sana, na bahati nzuri kakangu Jussa ni mwanasiasa mzoefu. Lakini tukubali wazi wa Tanzania, unajua shida yetu kubwa wakati mwingine tumekuwa zaidi watu wa kulalamika. Hili ndio tatizo kubwa. Unajua wakati mwingine hata kama watu wamekaa wanafanya kazi, lazima tufike stage watu ku appreciate. Kama kulikuwa takriban hoja 25 Kati ya hoja 25, 18 zimeshapatiwa nini? Majawabu. Na hizo 7 zilizobakia maana zinaendelea kufanywa kazi. Lakini inafika mtu singine anaona kama hakuna lolote lililofanyika. Hii kitu ina disappoint sana. Na mimi niombe sana viongozi mbalimbali tufike wakati mwingine tuweze ku appreciate kwamba kuna kazi kubwa inafanyika. Hatuwezi kumaliza matatizo yote siku moja. Kwa mfano kakangu Jussa alikuwa anazungumzia swala zima la nani, haya mambo ya bodi ya sarafu ya pamoja. Ndio hii ambacho tulikuwa tunazungumzia, ziko katika mchakato, na kikao chetu cha juzi kilikuwa very serious na kupanga time frame ya kushughulikia baadhi ya mambo. Sasa inatakiwa baadhi ya viongozi wafike muda, ndio nani, wafike muda, lakini wa appreciate kwamba kuna kazi kubwa inafanyika. Kitendo kingine kila kitu kusema kulalamika 100% kama kwamba vile watu wanaokaa kama vile hawana akili, hawatumii fursa ya kuangalia kubadilishana mawazo nini. Muungano hauwezi ukawa ni suluhisho, yani lazima ndani yake, hata sisi maisha yetu ya kawaida, ndani katika maisha yetu ya kawaida bado kuna mambo. Hata hii taasisi kwa mfano hapa Azam kuna watumishi wengi hapa, lakini ndani yake kutakuwa na changamoto zipo ambazo ukiangalia, ndio maana kuna watu wanaitwa maafisa utumishi. Wao kazi yao ni kumoderate kazi, jinsi gani watu nani, kuna mtu huyu ana mtazamo huu, ndio kazi kubwa. Kwa hiyo niseme kweli mawazo ya kakangu Jussa ni mazuri na nini, lakini lazima tufike wakati mwingine tuthamini kwa juhudi kubwa inayofanyika. Na hizi hoja zingine zote ambazo tumesema tumebakisha hoja 7 ambazo hizo ukijiangalia zinagusa katika masuala ya kifedha. Naomba nikwambie kilichofanya kikao cha juzi chini ya mwenyekiti wa kikao hicho ambao makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote mawaziri wote wa pande mbili tumekaa pale, tumepanga mpaka muda mwafaka jinsi gani tunamaliza matatizo haya. Lakini hata hivyo, hata tukimaliza hizi, kuna mambo mengine yatakuja.
Yanaweza kuibuka.
Na hayo yatakayokuja maana yake tutaendelea kuyashughulikia. Huu ndio maana muungano wetu.
Nibaki kwako kidogo tu kabla sijaenda kwa Hamad Rashid, mkongwe kidogo kuliko sisi wote bila shaka.
Yes.
Jussa anataja mfano mmojawapo wa hoja ambazo tukiamua kuzita hoja, kero, changamoto, vyovyote. Anazungumzia mojawapo kati ya zile zilizosainiwa ni mkataba wa mkopo wa fedha za mradi wa ukarabati wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Ni kama vile bado haridhiki. Nitakuja kwako Hamad, wewe ni umekuwa waziri wa afya na hii ni hoja ambayo ni si ya kimuungano kwa maana ya afya, tutasikia kutoka kwako.
Kubwa sio hilo tu, hata nani ujenzi wa barabara ile ya Chake Chake kwenda Wete iko miongoni, ujenzi wa uwanja wa Terminal 3. Sasa hivi nenda pale Terminal 3 Zanzibar, nenda kaangalie kazi pale kwa nini inafanyika, hiyo yote moja. Sasa haya maeneo haya yote ndio maana tumesema mambo mengine niyo yamefanyiwa kazi na mengine yanaendelea kufanywa kazi. Lakini mwanzo inawezekana mengine ilikuwa ni swala zima la mikopo. Kwa hiyo mikopo kwa utaratibu tulikuwa nao, maana Wizara ya Fedha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepewa mandate wakati huo kuangalia jinsi gani kuweza kuhakikisha kwamba kama Zanzibar ikitaka kukopa katika eneo fulani sengine, hata kama sio la kimuungano, nini kifanyike. Na hili kwa ukubwa wake, kwa sababu kuna swala zima la ukopaji, swala zima la ulipaji, ndio maana wakati mnakaa kwa pamoja kukubaliana jambo hili linafanyika vipi. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya ambao kwa juhudi kubwa inaendelea kufanyika, na hasa ukiangalia katika sasa hivi karibuni mambo mengi yaliyokuwa yamekwama yote yamepata fursa. Niseme kwamba tuweze kuthamini kazi hii kubwa inayofanyika, na sisi wote si wakamilifu kama binadamu, na muungano huu wetu, maana yake lengo letu ni kwamba lazima tuulee, kwa sababu leo hii muungano wetu ndio unajenga udugu mkubwa na yale matatizo madogo madogo. Ndio maana kuna hii kamati ya pamoja, kazi yake kubwa ni kushughulikia hizi hoja, sio jambo lingine.
Hamad Rashid, umekaa kimya kusikiliza kwa muda kidogo.
Nimekaa kimya kusikiliza. Kuna mambo matatu ya msingi sana. Unajua, kwanza katika jambo hili kuna swala zima la kikatiba, na kuna mambo ya kisheria, na kuna mambo ya kiutendaji. Nichukue mfano mmoja ambao ni hai kabisa, hili la Wizara ya Afya. Kuna mkopo ambao uliombwa ADB, no, Badea, ukaombwa Saudi Fund, ukaombwa Kuwait Fund. Sisi kabla hata hatujaingia kwenye Wizara ya Afya wengine, muda mrefu kidogo. Kuwait Fund wakasign, Badea wakasign, ikabaki Saudi. Saudi walikuwa wanaidai Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wakataka kwanza wamalizane hilo, alafu ndio waweze kusaini. Imechukua muda mrefu zaidi ya miaka 4 5. Nafikiri hili ndio, haya ndio mambo yanakera sasa, kwamba kama jambo ambalo ingeweza kumalizika leo Mnazi Mmoja ingekuwa ni hospitali ya mfano kabisa katika kipindi cha miaka 6. Nakumbuka hatua ya mwisho Rais Shein baada ya kuona hili jambo limekuwa donda, alichokifanya akaunda kamati chini ya makamu wa pili wa rais kwenda Dodoma kuzungumzia kwa nini mkopo wa airport haupatikani, kwa nini bandari haupatikani, kwa nini uwanja nini Mnazi Mmoja haipatikani.
Sasa unafikiri kwa nini ifike pahala watu mpaka waunde kamati waende kufuatilia? Mimi nafikiri hili nasema la kiutendaji, lakini lina kera. Na ni vizuri katika mambo haya tunazungumza sasa hivi, na mimi na appreciate hii kazi walioifanya. Lakini sasa hii kuweka time frame kwanza ni jambo moja zuri sana walifanya. Very good, excellent. Lakini kuna mambo matatu ya msingi wa dini. Kuna mambo ni ya kikatiba mengine. Tumemaliza tatizo la mafuta kwenye sheria.
Labda kabla hujaenda kwenye mambo ya kikatiba,
Nakupa mfano. Ngoja, lakini ndio unataka kutatua haya matatizo sasa. Umemaliza tatizo la mafuta, watu wamesaini mkataba tayari. Lakini katiba yenyewe haijaondoa tatizo la kwenye mkataba, kwenye katiba. Tumemaliza matatizo ya kodi. Lazima warudi kwenye sheria sasa watazame, je, sheria za kodi nazo zimefuta? Vinginevyo kero hii itaendelea kesho asubuhi. Kwa nini? Political wamesign, sheria haijabadilika.
sheria bado haijabadilika.
Kwa hiyo ndio maana nikasema ni vizuri wakaunganisha hivyo vitu. Wakahakikisha kabisa kile cha kikatiba kikamaliza kikatiba, kile cha sheria kikamalizika sheria, ili unaposaini zile hayo makubaliano yajulikane kabisa haya ni ya kisheria, haya ni kikatiba, haya ni kiutendaji. Matatu, lazima wafike pahala waseme mtendaji yoyote ambaye hatotekeleza makubaliano haya kuna adhabu. Kwa sababu hili ndio Waziri Jafo ndio linaloleta matatizo makubwa sana. Kwamba mnakubaliana kwenye vikao vingi, hata ukichukua yale nyuma yaliyoamuliwa yale, bado kuna maeneo chungu mzima hayatekelezwi. Yashaamuliwa, watu wamesha sign na sherehe kubwa, lakini hayatekelezwi. Why? Hatukwenda kwenye msingi wa kuendesha serikali. Msingi wa kuendesha serikali ni katiba, ni sheria na maamuzi ya kwa yale yaliyotolewa, lazima mtu achukuliwe hatua pale ambapo hakutekeleza ile jambo. Mimi nafikiri hili ndio litaondolea matatizo ya msingi yaliyopo. Kiacha yale makubwa mengine. Yapo makubwa mengine. Rais wa Zanzibar anakwenda nje bado anaonekana kama mkuu wa mkoa au afisa wa kawaida. Ni jambo la msingi kwa sababu alipounda muungano, Mwalimu na Mzee Karume walisema hivi. Karume alisema, alipotuambia Mwalimu, alitaka serikali moja. Yeye akasema hapana, tutaonekana Tanganyika tumeimeza Zanzibar, tuunde mfumo wa serikali mbili, fine. Lakini wewe rais wa Zanzibar ndio makamu wa rais. Kwa hiyo alikuwa akitoka nje anatoka na kofia ya makamu wa rais. Hii nayo tumeacha. Na ndio malalamiko unaona wa Zanzibar wanasema tukienda nje tunaonekana kama nani? Kumbe walipounda muungano wenyewe waliliona hilo, wakaeka, limeondolewa. Likaondolewa tena, kiondolewa yani si kwa sherehe. Liliondolewa kienyeji mno.
Kimya kimya.
Kimya kimya ni 95 wakati unataka mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo unasema haya ni mambo muhimu ya kuangalia. Mimi nasema na appreciate effort wanazochukua. Tena waendelee kufanya. Bila kukutana hamwezi kutatua tatizo. Mtapiga kelele, mtalalamika, lakini katika kukutana, hebu wekeni mambo ya msingi. Tumekwenda kwenye bajeti mara ngapi? Mimi nakumbuka naondoka bungeni namuomba Rais Kikwete na Rais Shein. Opposition tunachukua serikali. Tukichukua serikali swala la mfuko wa pamoja wa fedha limalizike. Miaka yote toka 97 mpaka leo. Liko tume umeundwa, katiba inatamka, sheria ipo, tume umeundwa, formula imetoka, Zanzibar wamesign formula ile wakaleta bara huku, maamuzi hayatoki. Ndio juzi rais hapa, Rais Samia akamwambia makamu wa rais, huu mzimu unaujua wewe. Hili unalijua, hebu kalisimamie limalizeni.
Unalijua.
Na kweli limekaa muda mrefu. Sasa haya ni matatizo ambayo yangetatuka, nasema 80% ya matatizo ya muungano yangemalizika. Mimi nakwambia kabisa, haya ni matatizo core, na mimi nashukuru sana mmesema wamewekea program. Waekee program ili bajeti ijayo tuone mgawano wa mapato ya serikali ya muungano, serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanzania bara, ili watu wajue sasa huu ndio mchango wa mfuko wa muungano kwa mujibu wa katiba. Yamo ndani ya katiba. Katiba zote mbili, nenda katiba ya Zanzibar, nenda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeelezwa vizuri. Sheria imetungwa, tume umeundwa, wamekula pesa mishahara siku zote hizo, hawafanyi kazi yote, formula haijatoka mpaka leo. Sasa haya ni mambo ambayo tunaendeleza kila siku. Na mimi nataka nimuombe sana waziri na niombe sana serikali zote mbili. Hebu tufike pahala katika miaka 57 tumejifunza vitu vingi. Me I like this spirit kwamba hebu tufike pahala tutengeze timetable tuseme tunalimaliza. Na mara hii naamini ndugu yangu kijana kabisa kabisa ataweza kulisimamia hili jambo limalizike.
Jafo, ni miongoni mwa mambo aliyosema Hamad Rashid ni pamoja na hili la Rais wa Zanzibar kuwa makamu wa rais. Ni miongoni mwa zile saba zilizobaki ama hilo halipo?
Hapana, hili halimo katika zile hoja ambazo tunazishughulikia. Hili halimo, hili nadhani litakuwa litataja mjadala wake mwingine tofauti. Lakini katika zile kero ambazo tunazishughulikia 25 hili halikuwemo. Kwa hiyo tumeshughulikia na zile 11 ambazo zimekamilika, na sasa hivi tunaenda tumeshapanga utaratibu wa kushughulikia hizi saba, ambayo nyingi hizi saba zinahusika masuala ya kifedha, ambayo nasema kwetu sisi ni muhimu sana, maanake hata Mheshimiwa Rais wakati ana Unakumbuka siku ile akiwa anakitoa maelekezo kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkubwa wetu Dr. Philip Isdor Mpango, miongoni mwa jambo ambalo Ahmed Rashid amezungumza ni jambo hili katika upande wa fedha, ambalo kidogo ndio hili sasa tumeliwekea muda maalum. Mimi naamini kwa umoja wetu na spirit tulioiweka na time frame tulioiweka, kwa kasi hii tulioondoka nayo, na naomba niwaambie tunaenda kwa kasi kubwa sana. Mara nyingi sana vikao hivi Kubangu Ahmed Rashid anafahamu, hata pale alikuwepo nani, vikao mara ngapi watu wanakutana, inawezekana unaambiwa Wizara ya Fedha huku na huku hawakutani kila siku. Lakini sasa hivi hali imefanyaje? Imebadilika. Vikao tunasukuma ili mradi vikao nini vikamilike, vikao vikae kwa ajili tuweze kwenda kasi. Leo hii watendaji wetu muda mwingi sana, ukianzia timu ile secretariat, makatibu wakuu, muda mwingi sana tumewaelekeza kwamba hili ni eneo la kipaumbele. Na mimi sitaki kudisclose kila kitu, ila isipokuwa kwa kasi tunaondoka nayo, watu watashuhudia tutapofika mwakani kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwa kasi tunaondoka nayo. Yale matatizo ambayo yanaonekana sana yalikuwa matatizo ya muda mrefu yamekaa, watu wataanza kuona kuna sura tofauti sana. Na mimi naamini miongoni mwa hizi kero zilizobakia tukienda kuzishughulikia na tunavyoenda kuzishughulikia, na kwa sababu tumezipangia muda na kikao cha juzi kilichoongewa na makamu wa rais tuliweka kabisa muda maalum jambo hili litekelezwe kwa muda gani. Ninaamini watu wataona kwamba sasa kwa kweli mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni dukuduku kwa Watanzania wa maeneo yote mawili, sawa, kwa Watanzania yataweza kupatiwa ufumbuzi, na hili ninaamini ndio litazidi kuimarisha muungano wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba, sababu muungano unapoimarika ndio urafiki unakuwa mkubwa zaidi. Na sisi Watanzania bahati nzuri tuna faida kubwa sana. Leo hii utakuta Msukuma yuko kule Pemba, sawa? Juzi juzi nilikuwa nimeenda kule nani, au utakuta watu wameenda kuoa Kojani, sawa? Watu wameenda kuoa Tumbatu. Hii ni hali ya faraja sana, lakini utakuta kule Pemba. Kwa hiyo tuna faida kubwa sana tulizokuwa nayo ndani ya muungano huu. Kwa hiyo tuna kila sababu kufanya yale yote yanayowezekana kuweza kuimarisha muungano wetu, kwa sababu una faida kubwa sana kwetu kuliko jambo lingine lolote.
Naam, nije kwako Jussa, bila shaka umetufuatilia pia mazungumzo hapa studio. Ukiwa kwenye nafasi ya kushauri baada ya kusainiwa kwa hoja 9 kati ya 11, mbili zikiwa za kiutendaji, ungeshauri nini kikifanyika basi kutakuwa na hali ya msawazo kwa pande zote mbili?
Asante Faraja. Kwanza kabla ya hapo, naomba niseme kwa fupi sana kwamba ndugu yangu Suleiman Jafo alikuwa anazungumzia kwamba tuache kulalamika. Nimwambie hatuwezi kuacha kulalamika inapokuwa yale ya kulalamikiwa yapo. Na kwa nini malalamiko yanatoka Zanzibar? Nafikiri moja, yeye kama waziri wa muungano na Watanzania kwa jumla wanapaswa wajiulize ni kwamba kwa nini unapozungumzia hizi hoja zote 25 zilizotajwa utakuta ni mambo ambayo Zanzibar inataka yasawazishwe. Kwa nini hakuna hoja kutoka upande wa Tanganyika? Ni kwa sababu Tanganyika imechukua kitu cha pamoja ambacho ni sovereignty na kujifanya kama ni chake, na Zanzibar ndio kila wakati inabidi iombe kwa upande wa Tanganyika iliyojivika joho la muungano, na ndio maana kila wakati hoja hizi zinatokea Zanzibar, hazitoki Tanganyika. Sasa umeniuliza kwamba fanye nini? Mimi nadhani kama alivyosema Mheshimiwa Ahmed Rashid, katika ile nakubaliana naye sana, ukiendelea kufanya usanii huu wa kusaini vitu vinavyoitwa hati za kuondoa hoja za muungano, mambo haya kila siku yatakuwa yeshi. Kwa mfano, tumesema hapa kwamba kuna masuala haya yanayohusu mikopo. Ukizungumzia mkopo uwe wa ujenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, uwe wa ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake, uwe wa ujenzi wa bandari ya Kigaduni na mengine mengi sana, kila siku yatazuka, maana kwamba kila Zanzibar itapokuja na mradi ikihitaji mkopo wa kimataifa ambao unapaswa kwa jambo la pamoja, ni mpaka ipate ridhaa ya Tanganyika. Sasa mimi nadhani utatuzi wake tunapaswa kwenda katika msingi, na msingi ni katika katiba na sheria. Ni lazima tufike pahala ambapo sheria zetu zirekebishwe kuiruhusu Zanzibar kuweza kukopa yenyewe moja kwa moja. Ametolewa hoja hapa kwamba lazima tuangalie mikopo kwa sababu kuna swala la kulipa mikopo. Hivi sasa hivi mimi na hakika ndugu yangu Jafo anajua kwamba tukilinganisha madeni ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano inadaiwa kimataifa, madeni la nje, na madeni ambayo Zanzibar inadaiwa, basi upande wa Jamhuri ya Muungano ambao ndio unaobeba Tanganyika unadaiwa zaidi kuliko Zanzibar. Sasa kwa nini isiwe hoja kwamba nani atalipa madeni haya kwa upande wa Tanganyika, lakini kwa Zanzibar siku zote mpaka ipate ridhaa? Kwa hiyo nasema haya yatamalizika.
Ni hivyo hivyo kwamba una matatizo ambayo humu hawahitaji, kwa mfano ushiriki wa Zanzibar katika masuala ya kimataifa, hasa kwa mambo yasiokuwa muungano. Ni mpaka tufike pahala turekebishe katiba na sheria ili Zanzibar katika mambo ambayo si ya muungano iruhusiwe kujiwakilisha yenyewe. Kuna swala hapa kwa mfano linalohusu tume ya pamoja ya fedha. Huwezi kulimaliza ati kwa kwenda kusaini hati hata kama limewekwa katika orodha ya hayo mambo yanayoshughulikiwa. Au kuna swala kwa mfano la bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki. Kakaangu Mheshimiwa Ahmad Rashid anajua swala hili limeanza kutajwa tangu wakati wao wako serikalini, wakati wa awamu ya tatu upande wa Zanzibar. Limeendelea mpaka hii leo. Tunazungumzia kipindi cha kuanzia mwaka 1985 mpaka leo 2021. Sasa haiwezekani Zanzibar ikawa ina hoja ambazo au kero au changamoto ambazo zimebakia zinakwamisha maendeleo yake kwa zaidi ya miaka 25, ukasema muungano huu bado unainufaisha Zanzibar. Na niwaambie kakaangu Jafo na serikali ya Jamhuri ya Muungano, haya ndio mambo yanayopelekea Wazanzibari kila siku kuona kwamba wanahoji muungano kwa sababu hawauoni faida zake. Tunaweza tukapiga siasa tukasema Mkojani yuko bara na Msukuma yuko Pemba, lakini Wakojani pia wako Uingereza, wako Denmark, wako Oman. Hatuna muungano huko, kama ambavyo Watanganyika pia wako Marekani, wako Canada. Kwa hivyo swala la mtu kukaa pahala halihusiani na muungano. Tungependa watu waishi vizuri, lakini watu wataona faida ya muungano watapoona maslaha ya kiuchumi na kibiashara na kijamii yanawafikia watu. Otherwise tuendelea kupiga maneno ya kisiasa.
Wacha tuchukue hoja zako kadhaa ambazo tuziweke hapa pia
Watu ambao unaweza kuwadanganya danganya.
Na kushukuru sana Jussa, nitarejea kwako. Hoja za Jussa bila shaka umezisikia Mheshimiwa Waziri, kwamba ifike pahala Zanzibar iwe na uhuru wa kukopa, kuzungumza kimataifa katika hoja ambazo sio za muungano. Na bila shaka akitoa mfano wa Wizara ya Afya. Labda nisikie kutoka kwako kuhusiana na eneo hilo
Katika hoja tano ambazo zilisainiwa mwaka 2020, maanake ninazungumza ni mwaka jana tu, ni swala zima la ushirikishaji wa Zanzibar katika masuala ya kimataifa na masuala ya kikanda. Hili jambo lilikuwa ni changamoto kubwa ambayo sasa tuseme katika hoja zilizotolewa katika miongoni mwa hoja za muungano ni limetolewa juzi juzi tu hapa katika mwaka 2020. Sasa kilichobakia sasa hivi maana yake ni nini? Sasa kuwekea mkazo sasa katika maeneo hayo. Jinsi gani sasa katika swala hili kama limeisha, jinsi gani tunaenda kulitekeleza vizuri. Na kubwa kama alivyosema Ahmad Rashid hapa na hata ndugu yangu Jussa kwa ujumla, nataka tuwe na spirit wote kama Watanzania ya kwamba tukubaliane kwamba kila jambo tunalokubaliana liweze kufanyaje kwenda kwa vitendo.
kufika mahali.
Hili ndio jambo kubwa sana, kwa sababu kushughulikia jambo la kushughulikia hoja ni jambo moja, lakini utekelezaji,
Kwa hiyo hoja yake anayoisema bila shaka umeelewa, ipo ndani ya hayo makubaliano ambayo tumesaini
yes, aliyozungumza ni no, hii maana yake ilisainiwa nani Oktoba mwaka jana, mwaka 2020, lakini sasa utekelezaji wake na maana yake imesainiwa recently mwaka 2020. Sasa hivi tunazungumza ni mwaka 2021. Hii ilikuwa ni lalamiko la muda mrefu, ushiriki wa Zanzibar katika masuala ya kimataifa na masuala ya kikanda. Sasa maana yake sasa timu sasa zinaweka utaratibu mzuri sasa jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo ndio maana nasema tunapoenda sasa hivi maana yake ni nini? Tumeazimia sasa ile jambo lolote ambalo tumesema hili tumelitoa katika hoja ya muungano liende likafanyike kwa vitendo katika asilimia moja. Hiyo ndio spirit yetu, sio kufanya celebration ya kusema kwamba tunasaini hoja biashara nini imeisha. Kama tunasema jambo hili limeisha, basi liende kwa vitendo, kwa sababu sisi spirit ya Watanzania lazima tuhakikishe kwamba muungano wetu uende mbele, na kwenda mbele ni kushughulikia yale matatizo, lakini kuyapatia majawabu ya kutekelezeka. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo juzi kwa mfano tumesaini zile hoja 11. Maana yake ni nini? Tunataka sasa baada ya muda fulani tufanye evaluation, na mimi natamani sana niendelee kama Mungu akijalia, mama ikimpendeza, niendelee kuwepo angalau kidogo, kwa sababu tumefanya hizi hoja 11 na sasa nifike muda twende na stage ya kufanya evaluation hizi tulizosaini. Je, impact yake sasa ikoje? Je, tunaona je, tumeona mabadiliko gani baada ya kusaini hizi hoja?
ili upate ushahidi.
Alafu watu je, na elimu imefika kwamba watu jamani, jambo hili mwanzo lilikuwa ni changamoto, lakini sasa changamoto hii unajua tumeona katika muda fulani tuliitatua na haya ndiyo matokeo yake. Huku ndio spirit yetu ambayo tunatamani sana tuende tukipata, na huku kwa sababu yeah.
Lakini waziri, hoja ambayo imeguswa hapa kimsingi ni kusaini ni jambo moja, kwenye kutekeleza ni jambo jingine, lakini kuna taratibu ambazo zinakuruhusu kutekeleza ambazo ni sheria na katiba.
Yes. Yes.
Kwa vyovyote vile ni lazima jambo lolote ambalo limesainiwa liguswe kwenye sheria libadilike.
Unadhani hicho si kikwazo?
Kuna mambo mengine ni mambo ya kisheria, kuna mambo mengine ni mambo ya makubaliano, yani sio kama kila jambo litaenda katika nini. Mambo mengine ni mambo ya kiutendaji, kwa hiyo linategemea lina sura gani. Kwa mfano nikwambie kuna swala moja ambayo tuta nani tu, miongoni mwa hoja ambazo bado tunazitafutia ufumbuzi ni swala zima matumizi ya vyombo vya moto kwa Wazanzibari vimekuja huku bara. Hili jambo limedumu muda mrefu sana. Kuna shida hiyo kubwa. Na hilo maana yake ni swala la kisheria. Hivi sasa
Yaani chombo cha Mzanzibari kuja bara
yes, iliyopata registration Zanzibar, yani kuwa inatumika muda nani, utaratibu wa kutumika huku. Hili ni changamoto kubwa.
huku bara
Kwa hiyo ndio maana hilo sasa imesukuma mpaka tufanye mabadiliko ya sheria. Na leo bunge linaloanza tarehe 30 kesho kutwa hapo linaanza katika bunge letu. Miongoni mwa muswada unaenda kujadiliwa kwa ajili ya kutatua changamoto ya muungano ya vyombo vya moto vilivyosajiliwa Zanzibar kuja kutumika huku, maana ni hoja hiyo mojawapo ambao bunge litafanyia kazi, maana mswada huo umepita katika hatua mbalimbali, sasa unaenda katika hatua ya mwisho kwa ajili ya kuenda unaenda kujadiliwa bungeni, na mwisho wa siku baada ya hiyo sasa inimpe dhamana waziri wa mambo ya ndani, sawa, jinsi gani kuhakikisha utaratibu kwa regulation zetu sasa vyombo hivyo viweze kufanya kazi vizuri, kuondoa hiyo changamoto muda mrefu.
fanyike mabadiliko.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kisheria. Lakini kuna masuala mengine manake ni masuala ya sengine ya kimikataba tu kwa ajili kusaini mkataba, huenda sengine mkataba nani, kwa mfano hili ulizungumza swala la Wizara ya Fedha, sengine kusaini mkataba fulani ambao unahusiana na ujenzi wa barabara fulani. Kwa hiyo sasa haihitaji nini, haihitaji sheria. Ni jambo ambalo ni swala zima la kuhakikisha kwamba mtu aliyopewa dhamana kusaini mkataba kuweza kutekeleza mkataba huo. Kwa hiyo naamini tunavyokwenda kwa kuangalia maeneo yote kwa upana wake tutafika mahala pazuri tu.
Kwa kuna hoja nyingine ni za kisheria zitahitaji sheria ibadilike.
Yes.
Kuna hoja nyingine ni za makubaliano zinahitaji hati za makubaliano.
Za utendaji zaidi, yes.
Unalisemaje hilo, Muhammad Wali?
Jambo jema, lakini cha msingi hebu wananchi waelimishwe sasa. Tumesaini makubaliano hayo. Hili linahusu katiba, hili linahusu sheria. Katiba tunategemea muda fulani itabadilishwa, sheria muda fulani itatekelezwa na kanuni muda fulani itatekelezwa. Wananchi wajue. Nitakupa mfano, na mimi na waziri ningekuomba mfanye jambo la ziada kidogo. Hebu piteni katika wizara zote mwangalie. Wakili sasa hivi akitaka kufanya kazi kutoka Zanzibar kuja huku analipa shilingi 400,000. Wakili kutoka bara akienda Zanzibar analipa 50,000. Wanatoa huduma za jamii. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja sasa ya kupita katika idara zote, wizara zote.
Tofauti kubwa.
Hebu kuna mambo gani ambayo unahisi wananchi, kwa sababu hapa tunahudumia wananchi. Whether anatoka bara, anatoka wapi, au tunahudumia wananchi. Yamalizike. Nitakupa mfano kesi moja mimi very interesting. Mwaka 1983. Nimwambie mwalimu, kama mwalimu, barabara zote za Zanzibar ni kilomita 300.
Yaani zote zikiungana.
Zote zingani wakati huo. Hivi kweli serikali ya muungano haiwezi kajifunga macho ikamaliza kilomita 300? The same as today. Bandari ya Zanzibar ni moja na Pemba moja, mbili. Hapa tunajenga bandari ngapi kanda ya ziwa tu pekee? 15. Bandari mbili. Hamwezi mkafunga macho mkasema tunamaliza hili tatizo la bandari? Hamwezi mkafunga macho mkamaliza tatizo la airport mbili, moja Pemba moja Unguja? Kwa kuna mambo mengine tunakushanya bila sababu yote ya msingi. Mimi naona hili mwali address sasa mheshimiwa Jafo. Kwamba hebu hivi tunapopiga kelele, tunapiga kelele kwa kilomita ngapi? Tunapiga kelele kwa hospitali ngapi? Tunapiga kelele kwa barabara ngapi? Yani those are issues ambazo zinaweza kutatua haya matatizo yakamalizika. Yaliyobaki ni haya ya kiutendaji sasa. Kwamba huyu afisa mmoja hataki kutekeleza vizuri, tukamchukulia hatua immediately. Kwamba huyu hataki kutoa, kama muungano huu unataka kutoa huduma kwa wa Tanzania wote. Tuna swala la msingi linatokeza, Mheshimiwa Waziri. Wanakuja wageni wanauliza, nyinyi mko kwenye muungano au mko kwenye muungano? Why? Kwa nini nachajiwa kama mgeni wakati mwingine nikitoka upande mmoja au upande wa pili? Kama wageni. Tunazisha sukari, juzi nimemaliza tatizo la sukari. Sukari kutoka Malawi haina tatizo, lakini sukari kutoka Zanzibar ina tatizo. Nchi moja. Sukari kutoka Malawi haina tatizo.
Ila tulimaliza hilo. Tulilimaliza.
Juzi wamemaliza. Nasikia.
Ili tumeliacha bado linafanyiwa kazi na
Linaendelea bado. Lakini sukari kutoka Malawi haina tatizo. Sukari kutoka Zanzibar ina matatizo. Tunasema kuna hata ya kiutendaji. Kwa nini tuwafanye watu wakuwe wananungunika kila wakati? Mimi nafikiri, nashukuru sana, namshukuru sana Rais, nashukuru sana mfanya kazi sasa hivi. Hebu tuende katika hii spirit ulioisema kwamba sasa mna program, lakini programu hii lazima waelezwe wananchi kwamba hili tumelitatua, utatuzi wake ni huu na hatua tunazochukua ni hizi. Wananchi wakisema bado mchukua hiyo, bado kuna fulani fulani nimeacha, nikupe ya mwanasheria, wanasheria. Hili ni tatizo la msingi lipo Watu wanataka hapa kupata haki zao. Kwa hivyo ni vizuri nasema tukaangalia kuoanisha yale mambo yaende sawa sawa. Vinginevyo tutabaki pale pale kila siku tunaendelea na matatizo ambayo si ya msingi.
Kwa faida ya wapenzi wa magari, gari iliyosajiliwa bara ikienda Zanzibar inakuwaje?
Ehe, gari iliyosajiliwa bara ikienda Zanzibar yanatembea, haina shida.
Inatembea.
Ikitoka Zanzibar ikija hapa ni ya kigeni.
Inahitaji usajili mpya.
Kwa hivyo nasema hayo ni matatizo ya msingi yanatakiwa yaangaliwe kwa upana wake ili hizi kero ziondoke. Mimi na hakika kabisa watu wanaotaka muungano wala hawana shida na muungano. Wanachotaka ni kuona zile huduma za msingi zinapatikana. Serikali ya Zanzibar iweze kufunction vizuri bila matatizo. Sio wengine tupapata tabu. Mimi nimekaa siku moja na mwanasheria mkuu nikamwambia mwanasheria mkuu, hivi Wizara ya Kilimo na Mifugo ambayo si ya muungano, hivi kwa nini nipate tabu ya kupata msaada kutoka FAO? Si ya muungano. Akanipa mwanasheria mkuu akafanya vizuri, akaniandikia yote maelezo yale. Tuende tukakaa na rais, kumbe tunaweza tukazungumza na FAO tukawa treated kama small islands, tukaendelea na shughuli sisi huku. It can't happen. Sasa wangeli facilitate kitu kimoja tu, wala hatuna tatizo sisi na muungano. Serikali ya muungano akipata lile jambo walichukulia serious, usiliweke kwenye draw. Kuna mambo yanakaa kwenye draw miaka na miaka hayashughulikiwi.
Miaka na miaka.
Tusingefika hapa tupofika leo.
Naam.
Mimi ndio plea yangu tu. Mimi nakubaliana na effort hizi, namshauri sana rais, namshukuru sana waziri, tena waziri kijana mimi nampenda sana, I've been working with him. Yuko very aggressive. Ajitahidi kuweka utaratibu, kwanza kutoa taaluma na wabunge waache ile kejeli kule ndani. Tumeungana hapa, sovereign state zimeondolewa. Si jambo dogo. Haji mtu akasema haji ka Zanzibar kadogo tuna nini? For the first time in the history ya Tanzania nimeona hakuna waziri wa muungano kutoka Zanzibar. Full minister hakuna. Cabinet nzima. Cabinet nzima awamu ya 5, awamu hii ya 6 hakuna full cabinet minister. Unafanyaje? Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaacha kwenda kwenye sherehe za Mapinduzi. Imetokea. Sasa haya mambo watu wanayacalculate, wanakusanya kwa pamoja. Mimi nafikiri is not healthy for the union. Ukiacha yale mambo mengine, lakini haya mengine madogo madogo tunaweza kuyatenda, tuyatende. Observe haya. Yatatusaidia sana.
Nakushukuru. Kwa faida ya watazamaji wetu, hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sindigia. Hapa studio tunaye Selemani Jafo, huyu ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Hamad Rashid, mwenyekiti wa taifa wa ADC, lakini pia tunaye Ismail Jussa Ladhu, huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo, tukizungumza naye kutokea huko Unguja. Hoja kubwa ni kuhusiana na hoja za muungano ambazo zimesainiwa hoja 11, hoja 9 kati ya 11 ambazo zimepatiwa ufumbuzi katika kikao cha hivi karibuni kilichoketi huko Zanzibar kwa pande zote mbili, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano na upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Jussa, umeendelea kutusikiliza sio? Halo?
Naam, nakusikia Faraja.
Unanisikia vizuri? Miongoni mwa hoja ambazo zimesainiwa hivi juzi ni pamoja na hoja ile ya Bahari Kuu. Umeielewaje?
Sidhani kama kuna hoja ya bahari kuu. Nimesabu nayo hapa orodha ya vitu ambavyo vimefanyiwa kazi. Lakini niseme kwamba yale ambayo Mheshimiwa Hamad Rashid ameeleza vizuri, na bahati nzuri hata ndugu yangu Jafo sasa amekuja katika reality, amekubali kwamba unaweza ukasaini, lakini ikiwa hayana utekelezaji itakuwa haina faida yoyote kwa wananchi. Ametaja mfano hapa katika suala la mambo ambayo yalitiwa saini mwezi Oktoba mwaka jana tarehe 17. Nimwambie kwamba ametaja kwamba moja katika mambo yale matano ilikuwa mawili yao ni ushirikishwaji wa SMZ katika masuala ya kimataifa na kikanda, na la pili ilikuwa ni ushiriki wa Zanzibar katika masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa mimi nadhani tukitaka reality tutizame kwamba tunakaribia mwaka mmoja tangu kusainiwa kwa swala hili. Je, tatizo hili limeondoka? Kama ambavyo nimesema, ukizungumzia bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki una takriban miaka 25 linashughulikiwa na bado mpaka leo halijamalizika. Sasa tujiulize katika haya ya Afrika Mashariki, Zanzibar katika mambo ambayo si ya muungano, moja ni michezo. Je, ushiriki wa Zanzibar katika masuala ya kimataifa, Zanzibar inaweza kushiriki michezo kimataifa? Imekubaliwa kwa mwanachama wa CAF na FIFA. Zanzibar kilimo si masuala ya muungano. Je, tunaweza kuwa mwanachama wa FAO au kuwa mwanachama wa IFAD? Masuala ya afya si masuala ya muungano. Je, Zanzibar inaweza kuwa mwanachama na ikashiriki katika vikao vya shirika la afya duniani WHO?
Suala la elimu au utamaduni si masuala ya muungano. Je, Zanzibar inaweza kuwa mwanachama wa UNESCO ikaweza kusimamia haki zake? Kwa hiyo ndio maana nikasema tukienda na utaratibu huu itakuwa kila siku tunasaini hoja mpya, kwa sababu Zanzibar itakuwa kila wakati inabidi ikaombe ridhaa. Kama tunatumia mfano wa ndoa, imekuwa Zanzibar ndio mke kaolewa na Tanganyika ndio mume, ndio anatakiwa atoe ruhusa kwa kila jambo ambalo Zanzibar inatakiwa ilifanye. Sasa ndio maana nikasema pale mwanzo, njia pekee ya kumaliza haya ni kwenda katika masuala ya kisheria na kikatiba. Na moja katika hili haliepukiki ni suala la kupata katiba mpya ambayo itatanzua baadhi ya matatizo ya kikatiba kwa upande wa muungano. Lakini la pili, hata kama mambo yanabakia katika muungano, naomba Faraja nimalize, ni swala muhimu sana. Hata kama tunabakia katika masuala ya muungano kikatiba, kwa mfano masuala ya ushuru wa bidhaa, ushuru wa forodha, kodi ya makampuni, kodi ya mapato, yani custom duties, excise duty, corporate tax na income tax imeingizwa katika muungano. Lakini chumi zetu, uchumi wa Zanzibar na uchumi wa Tanganyika haiwezi kuwa sawa. Tanganyika ina resource based economy, uchumi wa rasilimali na bidhaa ambazo ziko. Zanzibar ina uchumi wa huduma, ni service oriented economy. Masuala ya kodi hayawezi kuwa sawa. Ungetegemea hata kama linabakia kuwa ni swala la muungano, basi ile sheria ya muungano ingeweka taratibu mbili kwamba kuna masuala ya kodi itaongozwa tofauti kwa upande wa bara na masuala ya kodi itaongozwa tofauti kwa Zanzibar. Na hilo sigeni. China ni nchi moja, imeichukua Hong Kong baada ya kuwa chini ya ukoloni wa Uingereza muda mrefu sana, lakini mfumo wao unasema one country two systems. Kwa nini kama China imeweza, wakati ni nchi moja, Hong Kong haijapata kuwa nchi huru, ili sehemu yake ya China iliwekwa chini ya Mwingereza, lakini iliporejeshwa kwa sababu imeamuliwa kwamba imedevelop mfumo wake tofauti, inahitaji kuwa na mfumo tofauti wa kodi. Kwa nini katika muungano ambapo tumekubali kutoa sovereignty yetu Zanzibar, haiwezekani kwamba tuwe na sheria ambayo itaweka taratibu kwa Zanzibar na mbala na bara mbali? Haya ndio mambo ya kuweza kushughulikiwa. Otherwise kwa kusaini hati na kufanya sherehe hatuwezi tukamaliza.
Nakushukuru sana. Asante Jussa, nakushukuru sana. Muda wetu si rafiki sana, lakini nije kwako Hamad Rashid. Ulijaribu kutoa mfano wa namna ulivyokutana na mwanasheria mkuu wa serikali kuhusiana na mambo ambayo si ya muungano na namna ambavyo mngeweza kushughulikia. Nadhani ndicho anachokisema Jussa, akitoa orodha ya maeneo ambayo si ya muungano na namna ambavyo angetaka pengine Zanzibar iwe huru kuyashughulikia hata katika sura ya kimataifa. Tusaidie kusikia uzoefu wako.
Na ndio spirit ya muungano. Ndio unasema hata pale Mwalimu aliposema tumekubali kabisa kabisa, hatuwezi tukaimeza Zanzibar, tukachukua wizara chache zikaingia kwenye muungano. Madhumuni yake makubwa ni kuacha mambo mengine ya msingi, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iendeshwe. Ndio msingi. Sasa bahati mbaya hii misingi tumekuwa pole pole tunaivunja kidogo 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 mpaka tumefika hapa tulipofika. Kwa hivyo nikubaliane tu kwamba lile swala la sheria ikagawa mipaka na mipaka ikawa very clear, ikaonekana na ikaheshimika, mimi nafikiri hakuna tatizo. Tatizo la msingi ni kwamba hata yale tunayokubaliana hayafanyiki. Nilipotoa mfano wa tume ya pamoja ya fedha, katiba inatamka, sheria inatamka, tume umeundwa, formula Zanzibar wamekubaliana na wakaileta, imekaa mpaka leo. Kwa hiyo hata yale tunakubaliana asipotekelezwa, unaona hichi jambo halisaidii. Ndio mimi ombi langu tu.
Nakushukuru sana.
Ombi langu tujitahidi yale tunakubaliana yajulikane, yasemwe na taasisi zote zinazohusika wakubali utekeleze. Alikuwa hatekelezi apate adhabu, bila hiyo hatufiki.
Kuna adhabu imewekwa kwamba hawatatekeleza.
No, kilichokuwepo sasa hivi kama amesema Rashid na ndugu yangu Jussa ni kwamba sisi wote ni Watanzania. Lazima tujue kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba muungano wetu unadumu kwenda mbele, na kubwa zaidi kuchukua zile changamoto ambazo tumezifanyia kazi ziweze kwenda katika nini, utekelezaji. Na hili ndio maana niwaambie kwamba tunaenda kwa spiriti tofauti kidogo sasa hivi. Nia yetu ni kwamba kupata matokeo, na mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kupata matokeo makubwa. Na haya yote kwa mfano sema nini, ni swala zima la tafasiri sasa mbalimbali. Na bahati nzuri nashukuru katika vikao vyetu mwanasheria mkuu wa serikali kutoka bara na kutoka Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wao ndio watu, hata ukiangalia zile hati, wao ndio miongoni mwa watu wanaosaini. Sasa kubwa zaidi ni kwamba ni wazi kabisa yale ambayo yatakuwa kidogo yana nani, yana utaratibu wa kisheria, lakini kubwa zaidi ni swala zima la elimu. Ambacho nilichokiona mimi kama waziri wa muungano ni swala zima la elimu. Kubwa tunatakiwa tuende tukafanye uwekezaji na tutaendelea kufanya uwekezaji mkubwa wa kutoa elimu hasa katika masuala ya muungano kwa ujumla wake, lakini changamoto zilizokuwa zinaonekana, hoja mbalimbali za muungano na ufumbuzi wake, alafu kila mtu aweze kujua haki yake ni nini katika upande wa muungano.
Nadhani tukifanya hivi tutaweza kupata mafanikio makubwa, na ndio maana mwaka huu ukiangalia, nimshukuru sana Mheshimiwa Wadi Rashid. Unaona mwaka huu tulienda katika flavor kidogo tofauti katika kuadhimisha miaka 57 ya Muungano. Tulianza hata kuja kuna na jambo jipya kabisa, badala ya kuwa na sherehe sengine kuitana magwaride ya nini, hapana, tukasema mwaka huu tutumie kutoa elimu. Na karibuni Watanzania wengi walifaidika na elimu kubwa, maana siku ile tulipata wazungumzaji wakubwa walikuwa wawili, Profesa Propaganda Kabudi pamoja na Ahmad Rashid. Ile elimu iliyotoka pale ilisaidia hata kwanza kupata ile starting point kwa watu kujua muungano ni nini. Kuna watu wengine wanazuoni wengine wako vyuo vikuu kabisa, lakini walikuwa hawajui falsafa kabisa ya muungano ilivyo.
Hawajui.
Kwa hiyo nadhani kwa upande wangu mimi nikiwa waziri wa muungano, ajenda kubwa ninayoibeba kwangu mimi toka ni upande nini ni swala zima kutekeleza kwa kasi hoja mbalimbali, lakini upelekaji wa elimu, kwa sababu hata ya mambo tuliyokubaliana elimu ifike, lakini swala la kisheria, utaratibu kama wanasheria wa serikali ambao watanani kutoa ufafanuzi, ndio tutafanya ukubwa wake wa elimu kupata mafanikio makubwa katika elimu.
Asante. Naam. Asante. Najua tumegusa maeneo mengi, lakini kwa ufupi sana kuna hoja moja ambayo Jussa anasema haikuwepo katika ile orodha, ile ya Bahari Kuu. Ni kweli haikuwepo ama ipo?
Hapana, nani, miongoni mwa hoja ya kwanza kabisa, uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu.
Makubaliano ni nini kwa ufupi?
Makubaliano ni kwamba kwa sababu ufahamu sasa hivi Zanzibar, bahati nzuri, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alichokifanya kwamba kutengeneza wizara maalum ya swala zima Bahari Kuu. Sasa manake kuipa fursa sasa maeneo ya Bahari Kuu kuweza kutumika katika upande wote wa kiuchumi vizuri zaidi. Hili ni jambo kubwa zaidi ambao kwetu sisi tunaona kwamba lisiwe na ukakasi wowote kama unafanya swala zima la kiuchumi katika swala zima ukanda wa Bahari Kuu.
Kuwa na uhuru fulani.
Kwa hiyo hii ni miongoni mwa hoja yote moja hoja ambayo ilisainiwa katika vikao vyetu.
Nakushukuru sana. Najua mambo ni mengi, lakini msimamizi wa matangazo ananitahadharisha kwamba wakati hauniruhusu kuendelea.
Nashukuru sana.
Nikushukuru sana Selemani Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira.
Asante sana.
Asante sana Hamad Rashid, mwenyekiti wa taifa wa ADC na pia waziri wa afya mstaafu, niite hivyo wa zamani, vyovyote vile. Nikushukuru sana kwa safari ya kutoka Zanzibar mpaka kuja studio. Ni jambo jema sana kuzungumza masuala ya muungano. Heshima yako Jussa kwa kuungana nasi kwa njia ya kiteknolojia. Asante sana kwa mawazo yako kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuaga kutoka Mizani ya Wiki nikikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante na kwaheri.